Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kupata wasaa huu, nimeambiwa niseme maneno machache, lakini kubwa kuliko yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa uchache tuseme alhamdulillah, maana kuweza kukutukana watu katika hafla kama hii, tukakutana katika jambo kama hili na si nyingine kwa ajili ya kuwatakia rehma ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Hili jambo si dogo. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia na akatupa dua maalum kabisa, akasema Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Mwenyezi Mungu anamaliza kwamba Mwenyezi Mungu ni raufur rahim, ni mpole na mwenye huruma sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa jambo hili tulilofanya awahurumie marehemu zetu waliotangulia mbele za haki, lakini si hivyo tu, atuhurumie na sisi, maana sisi tumefanya dua hii, lakini hatuna hakika kama watakaobaki baada yetu watakumbuka kuyafanya haya, maana binadamu hawachelewi kuweka hoja. Kuna watoto wetu wanaweza wakaja huko wakatengeneza hoja, wakafinyanga finyanga mambo, matokeo yake tukajikuta na sisi hatufanyiwi haya. Kwa hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie haya tunayoyafanya, basi huko yaliko na sisi tupate ujira. Ndio maana shekhe aliyesoma dua akasema, Allahumma la taharimna ajlahu wala taftina ba'dahu waghfir lana walahum. Mwenyezi Mungu katika hili usitunyime ujira, tupe ujira, lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba usitufitinishe juu ya jambo hili, lakini pia utusamehe sisi, tusamehe sisi pamoja na wao na sisi wote kwa pamoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu kwa baraka ya masiku haya matukufu, mwezi Dhulhijja, mwezi mtukufu kabisa huu. Yalipita yale masiku 10 na huku tunaendelea na utukufu wake mpaka mwisho wa mwezi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa rehema zake. Ama katika jambo hili kwa kumalizia kwa maneno machache tu, sisi tutoe shukrani. Sheikh, huenda tukakosa nafasi ya kushukuru Sheikh wetu Sheikh Jamali na ukoo mzima wakina Nurudini na wengine wote waliofanikisha hili jambo. Ukiliona kama dogo, lakini ukubwa wake ni ukubwa sana. Ndugu zetu, ingekuwa Mwenyezi Mungu kila tunaolifanya anatuachia kwenye ma TV tunaliona, basi huenda tungejikuta tunashinda kufanya mambo haya haya tu, hatufanyi mambo mengine. Kwa hiyo kwa jambo hili mkalikumbuka, basi ni jema sana. Na sisi wengine tuliobakia basi tufanye haswa katika majumba yetu, tuitane, tuwaombee dua ndugu zetu. Hatuwezi kujua huko waliko wana hali gani katika makaburi. Mwenyezi Mungu ndo anayejua watu wana hali gani huko katika kila mmoja kwenye kaburi lake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangazie nuru katika makaburi yao. Lakini wale ambao wapo kwenye misukosuko, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya dua hii awaondoshe katika misukosuko hiyo. Lakini wale waliopo kwenye neema, tunamuomba Mwenyezi Mungu awazidishie neema katika makaburi yao. Jambo hili sio dogo. Kuna watu wanasema mnasoma Qur'ani, Qur'ani haifiki. Hapana, sisi hatufikishi Qur'ani. Tunachofikisha sisi ni thawabu za haya tuliyoyafanya. Sisi tumesoma dua, imesoma Qur'ani kutoka inna a'tainaka al-kauthar, lakini hata hivyo tulianza na tawasar pale tukasoma. Vyote hivi thawabu zake sasa tumemwomba Mwenyezi Mungu azikusanye awafikishie hawa katika makaburi yao. Lakini sio hao tu, kitabu kinataja ni Waislamu wote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa na khiana alivyoenda katika Sidratul Muntahar, alipofika pale Mwenyezi Mungu alipomsabahi akasema asalamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume wetu akajibu asalamu alaina ala ibadillahi salihin, kwamba amani na nini ziwafikie na mambo yote iwafikie waja wema wote. Hapo tukatajwa na wakina Yahya hapa, kama tunaingia kwenye kundi hilo. Kutoka siku ile mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. La mwisho tuwahusie na vijana wetu ambao wadogo wadogo wako hapa, haya yawaingie katika akili zao, waone kwamba hili jambo ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike kila mara. Watu tusiache kuwaombea ndugu zetu majumbani, tusiache kuwaombea kila pale ambapo tunapata wasaa, tuwaombee, tuitane na watu, tukae kwa pamoja, tuwahurumie ndugu zetu. Na ndio maana sahihi ya neno marehemu. Watu wengi neno marehemu hawajui. Marehemu maana yake muhurumiwa. Muhurumiwa sasa ndo tunamhurumia vipi? Ndo kumhurumia kwa masuala haya ya dua. Basi mimi nisiwe msemaji zaidi ya hapa, naomba nifupishe mazungumzo, lakini kwa kumalizia, bado sisi tunamtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul qiyama atufufue pamoja naye, na tunamwomba Mwenyezi Mungu katika wale watakaobahatika kupata msamaha kupitia kwa Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwe miongoni mwao. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia, wala tamutunna ila wa antum muslimun. Najua sababu kubwa ili mtakapofufuliwa basi mfufuliwe na kiongozi wa umma Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shafii umma, hadada ma ahata bihi ilmuka wa aswahu kitabuka wa dhamma, wala alihi wa ashabihi wa dhuriyatihi, na mambo chungu mzima huko, salawatullahi alayhi wa salatu wassalam, Muhammad ibn Abdullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.